Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Nimeshabadilika tayari.
Umebadilika?
Yeah.
Vizuri kabisa?
Kabisa.
Wacha?
Mimi ni mtu nimeokoka.
Wow.
Yeah.
Ukija gerezani ulikuwa haujaokoka?
Nilikuwa sijaokoka. Wala sikuwa ninamjua hata Yesu. Sikuwa nimekaikanyaga kanisa ama kujishughulisha na mambo ya Mungu. Sijawahi. But wakati nilikuja, wakati nililetwa hapa, nikaona kuna mahali ambapo sikuwa naenda mzuri. So ikabidi niamue kuchagua kumtumikia Yesu.
Okay.
Yeah. Okay, Sunday school tulienda tukiwa wachanga. But ni ile ya kuenda tu, yani kwa sababu wazazi wamekuambia uende.
Kanisani.
Lakini sio ile ya kujitolea kabisa unaenda, ni kuenda kwa sababu umeambiwa.
Jamani.
Yeah.
Msikilizaji, niko Eldoret, ni gereza la wanaume hapa Eldoret, almaarufu kama Eldoret GK Prison. Nakwambia kuna baridi sana. Yaani kuna baridi. Nimemwambia afisa ambaye ni rafiki yangu sana ambaye ananishikilia kwa shughuli hii, Afisa Biwot, leo ameniletea jacket. Jana tulipomalizana alienda akaninunulia jacket. Msitake kujua kama ni mimi nililipia ama ni yeye. Lakini afisa wa welfare, Afisa Biwot, ameniletea jacket. Kuna baridi mbaya Eldoret. Karibu rasmi kwa makala ya True Story leo hii, tuweze kujifunza kutoka kwa ndugu yangu ambaye tayari ameketi hapa. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Na we bro waitwa nani?
Mimi naitwa Andrew Msaina.
Andrew Msaina.
Yeah.
Jina lako zuri. Uko na miaka ngapi hivi?
Niko na 35 years.
Oh, 35 years.
Yeah.
Hauonekani kama una 35. Unafanya tizi humu ndani? Aha.
Ni kwa sababu ya Yesu. Unajua ukiwa ndani ya Yesu mambo inakuwa sawa.
Eti?
Yeah.
Ukiwa kwa Yesu unaonekana mchanga? Okay. Manake kwa miaka 35 ninavyokuangalia hivi, nilikuwa nashindwa haka katoto sasa kalifanya nini kako gerezani?
Okay, lakini wakati niliingia hapa nilikuwa na 23 years, 20, 22 years hapo.
Oh, 22 years.
Yeah.
Kumaanisha pia umekaa kaa gerezani?
Nimekaa, niliingia 2011 up to now.
2011 Up to now.
Yeah.
Gerezani wafungwa tofauti tofauti huwa wanafanya shughuli tofauti tofauti.
Yeah.
Wewe unafanya gani?
Okay, mimi wakati niliingia niliwekwa remand na nikakaa remand for 8 years.
Miaka 8.
Yeah.
Kesi ikiendelea.
Kesi ikiendelea. So kwa hiyo miaka 8 nilikuja nikajifunza mambo na theolojia. Maana kwa mtu ya remand hauwezi ukafanya kazi ingine. Ile ambao wanakupatia hapa kama gereza ufanye ni kusoma masomo. Unaweza enda shule, pia shule kuna nafasi ya kuenda shule na pia theolojia iko.
Okay.
Maana kupitia kwa officer in charge amefungua milango, so kuna wahisani wengi ambao wametuletea masomo hapa. So hayo ndio nimeweza kusoma hapa nikiwa hapa gerezani.
Oh.
Yeah.
Unasema ukiwa remand at least unaweza ukaruhusiwa bado kusoma licha kwamba uko rumande.
Yeah, ukiwa remand unaruhusiwa kusoma.
Okay.
Unaruhusiwa kusoma.
Oh, vizuri sana.
So tumebarikiwa.
Nice.
Yes.
Heko sana.
Yeah.
Nyumbani ni wapi? Unasema ulishikwa 2011.
Yeah.
Nyumbani ni wapi? Ulishikwa ukiwa wapi?
Okay, mimi nyumbani ni Kapsabet, Kapsasur.
Kapsasur.
Yeah. Tuseme Chebil.
Che?
Chebil.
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 Okay. Na ulikuwa unafanya nini na maisha yako kabla uje gerezani?
Okay, mimi nilikuwa na kabla sijashikwa nilikuwa mfanya biashara. Yeah, nilikuwa hawking. Kwa na mimi nilikuwa waka. Pale Kapsabet. Yeah.
Biashara ya hawking inalipa?
Yeah, iko na mapato. Na huwezi jua kama hujawahi fanya. Niko na baba saizi. Mama aliniacha 2019 nikiwa hapo.
Pole.
2020, I mean, nikiwa hapa.
Ukiwa gerezani. How was that? Ilikuwaje kumpoteza mama na uko gerezani, huwezi ukaenda mazishi, huwezi ukaenda kumpa salamu za heshima ya mwisho?
Ni uchungu sana. Ni uchungu kumpoteza mama ukiwa gerezani. Na unajua mama ndio breadwinner, yeye ndio kila kitu yani. Unajua wamama sometimes ni tofauti na mababa zetu. Mama anashughulikianga mtoto sana, sio kama baba.
So mimi kwangu nilipoteza mtu ya karibu, yule ambaye alikuwa anasimama na mimi kabisa, hata nikiwa na gerezani. Mara kwa mara alikuwa anakuja kunitembelea hapa na ananitia moyo, kijana usijali, utaenda utamaliza.
Moyo.
2020 aliweza kuaga.
Pole.
So ile kitu tu ambacho kiliniumizanga sana, nilikuja hapa Colfair, nikaomba ningependa kuongea na watu ya, nikaruhusiwa, maana hapa tunaruhusiwa. Ofisi in charge ameturuhusu kupitia Colfair office tunaongea. So nikakuja nikaongea, na nilikuwa nimesikia ni mgonjwa.
Yeah.
Nikakuja nikaomba simu, nikapewa, nikapiga kule nyumbani. Sikuambiwa mama ameaga. Niliambiwa tu mama ni mgonjwa. But ule mama ananiambia mama ni mgonjwa, mama nikamwambia simpe simu niongee naye. Akaniambia saa hii amelala. Sasa nikakaa, nikakuja tena kesho yake. Nikakuja nikapigia cousin ya mama yangu, nikamwambia sasa nilisikia mama ni mgonjwa, anaendeleaje? Akaniambia mama hayuko nasi, alituacha. Hiyo kitu ndio inaniumanga peke yake. Kama ingekuwa na uwezo ningeenda hata nimuone hivi kama ako hai ingekuwa ni mzuri, lakini haikuwezekana.
Pole. Pole sana. Pole sana.
True Story.
Turudi sasa kwa kesi jamani, kitu ambacho kilikufanya umekuja gerezani since 2011. Ni kitu gani kilitokea?
Okay, mimi nilimuua rafiki yangu.
Rafiki yako wa kike ama wa kiume?
Yeah. Wa kike.
Rafiki wa kike. Alikuwa rafiki vipi? Rafiki rafiki ama rafiki mpenzi?
Rafiki mpenzi ya.
Wao mlikuwa mna date? Ulikuwa umechumbiana naye kwa muda gani?
Tulikuwa tumekaa na yeye mwaka mbili hivi mpaka tulikuwa tumezaa naye mtoto.
Okay.
Yeah.
Kwa alikuwa ni mama ya mtoto wako.
Yeah, mama mtoto yangu.
Mtoto alikuwa na muda gani wakati mama anaaga?
Mwaka moja na nusu.
Pole. Kitu gani kilitokea?
So umejua unaweza ukaamuka asubuhi melo, ukaamuka mzuri, kufika jioni mambo yanabadilika, hata wewe mwenyewe unashangaa imetokea wapi.
Yes. Kweli.
Yeah.
Kweli.
So kila ambacho kilinifanyikia sijawahi jua ni nini ili happen. Kwa sababu mimi niliamka mzuri na nilikuwa na rafiki yangu nampenda sana. Na tukashinda mzuri na yeye, tukaenda kujivinjari mzuri. But kufika ya jioni, yani ni kama nilisikia tu kuna spirit zinaniongelesha. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So na nikasukumwa sana mpaka nikajipata nimeweza kumdunga mpenzi wangu kisu. Mimi sijawahi tumia pombe kwa maisha yangu, wala bangi, wala kileo chochote. Sijawahi tumia.
Sasa mlikuwa wapi? Mlikuwa kwa nyumba, mlikuwa wapi?
Tulikuwa tumetoka town, tunaelekea nyumbani.
Town Kapsabet.
Yeah. So tukafika kwa njia. Sasa hapo ndio niliona ni kama giza tu, yani giza.
Giza aje.
So giza ilikuwa kwa maisha. Yani naona giza tu, alafu nasikia kuna spirit zinaniongelesha fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nikajaribu kutulia. Kuna kitu inaniambia tu fanya, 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 fanya.
Kitu inakwambia.
Yeah.
Na yeye yuko wapi mchumba wako?
Tulikuwa tuna yeye. So nikajaribu kujaribu kutuliza, kujiangalia, lakini naona bado tu inaniambia ungekuwa umemaliza, ungekuwa umemaliza. Sasa unaona. Na ikawa tu hivyo.